Kama kuna mtu aliishi hivyo duniani, yeye akajipinda na ibada hizi, lakini bado akawa amefanya machafu haya, mabaya haya ya kuwapiga watu bila sababu, ya kuwatuhumu watu kwa mambo yasiyo sahihi, ya kumwaga damu, kusababisha mauaji, hata kama amekufa, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atahakikisha hao waliodhulumiwa wanalipwa haki yake, na mlipaji atakuwa ni huyu huyu bwana. Sasa swali, ikiwa huyu mtu labda alidhulumu kiwanja cha mtu hapa duniani, alidhulumu fedha za watu hapa duniani, alivunja heshima za watu, ye ameshakufa. Je, siku ya Kiyama kutakuwepo na pesa pia ili huyu bwana alipe? Kwa sababu hii ni dhuluma. Je, siku ya Kiyama kutakuwepo na fedha? Fedha zitahitajika? Viwanja alivyodhulumu hapa duniani vitahitajika siku ya Kiyama ili watu warejeshewe haki yao ya kudhulumiwa, kama ni viwanja, nyumba? Jawabu ni kwamba siku ya Kiyama habari za fedha hazitokuwepo, mambo ya viwanja hayatokuwepo. Kwa hiyo maanake ule utakuwa ni ulimwengu mwingine ambao hauhitaji vitu, lakini swala la kudhulumiwa hawa watu lipo na wanatakiwa walipwe. Sasa watalipwa nini wakati baadhi yao walidhulumiwa viwanja, wengine fedha, wengine walitukanwa, wengine walipigwa, walidhulumiwa kwa ufupi. Sasa watalipwa nini wakati siku ya Kiyama hivyo vitu havitokuwepo? Ndio Mtume swalla salama anatueleza kwa kusema fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa katika yale mema ya huyu aliyedhulumu, yatachukuliwa mema aliyotenda ya huyu aliyedhulumu, yatachukuliwa mema haya na haya katika yale aliyotenda huyu bwana mdhulumaji. Kisha baada ya hapo sasa watapewa hawa waliodhulumiwa, yatachukuliwa mema ya huyu aliyedhulumu, wapewe hawa waliodhulumiwa. Sasa Mtume swalla salam anasema hivi, fa in faniyat hasanatuhu, kama mema yake yatakuwa yameisha, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajamaliza deni, itakuweje? Akasema ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa mabaya ya wale waliodhulumiwa. Faturihat alayhi, atatupiwa huyu bwana aliyedhulumu. Thumma turiha fi nnari, baada ya hapo sasa huyu mdhulumaji atatupwa motoni. Mpenzi mtizamaji, hebu sikiliza maneno haya ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dhuluma namna ilivyokuwa mbaya. Anasema kama mlidhulumiana hivyo vitu vyote vya duniani hapa, alafu mtu akafa kabla hajalipa, asidhani hiyo ndio imetoka. Siku ya Kiyama lazima atasimama alipe madeni haya juu ya dhuluma hii aliyoifanya. Lakini malipo ya kule hawatolipana watu viwanja wala fedha kama nilivyoeleza, bali yatachukuliwa mema ya huyu aliyedhulumu. Maanake salifanya ibada, aliswali, alifunga saumu, alitoa sadaka, alitoa zaka, ibada mbalimbali alifanya. Na ibada hizi zote alizokuwa akifanya, Mwenyezi Mungu atamlipa. Ni haki yake Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama amlipe thawabu. Akishapata thawabu, zile thawabu ndo ni kama tiketi sasa ya kumpeleka peponi kwenye maisha ya starehe ya kudumu. Analipwa thawabu kwa kazi gani? Kwa ibada alizokuwa akifanya akiwa hai duniani. Lakini mwisho anaambiwa, bwana, kabla ibada zako unaonekana ulifanya nyingi kweli, uliswali, ulifunga, kwa ujumla ulifanya ibada, ulijitahidi, na thawabu ulizonazo zinatosha kabisa wewe kuelekea peponi. Lakini kabla hujaambiwa nenda peponi, sasa kwenye maisha ya starehe ya kudumu kule, kabla hujaenda panatangazwa, jamani, kuna yeyote anayemdai huyu bwana? Sio kudaiana hapa siku ya Kiyama, kule duniani kuna yeyote aliyekuwa akimdai huyu bwana kule duniani akafa kabla hajalipa? Maana yake baada ya tangazo hilo watajitokeza watu waliokuwa wakimdai huyu bwana. Maana yake kama kuna mtu alidhulumiwa kiwanja na huyu bwana atajitokeza, atasimama nyuma yake. Maana yake picha yake ni kama hivi, ataambiwa, bwana, we thawabu zako ulizonazo zinakutosha kwenda peponi, Kwa sababu ya ibada ulizozifanya. Lakini kabla hujaruhusiwa kwenda peponi, ngoja tuulize wadeni wako wanaokudai. Baada ya tangazo hilo, maanake kama ulidhulumu vitu vya watu hapa duniani, utaambiwa bwana, simama mbele. Utasimama hapo mbele, halafu wanaokudai wasimame nyuma yako. Lengo ni nini? Wachukue chao, wachukue haki yao kwako. Na siku hiyo ya Kiyama, kama nilivyoeleza, hakuna mambo ya fedha. Ulidhulumu fedha ya watu, ulidhulumu viwanja, uliwapiga watu, uliwafunga watu bila hatia, maana yake ulidhulumu. Sasa inatakiwa uwalipe. Unalipa nini? Wakati ule ni ulimwengu mwingine, si ulimwengu wa viwanja, si ulimwengu wa fedha. Unawalipa kitu gani? Mwenyezi Mungu anasema hapana, haki lazima ilipwe na unacho cha kuwalipa. Unalipa nini? Mbadala wake ni thawabu, yale matendo mema ambayo uliyatenda, ambayo walitakiwa kuwezesha kwenda peponi. Sasa uendi mpaka kwanza uwalipe hawa wadeni. Kwa hiyo yale mema yako, thawabu zile ndio unatakiwa ufidie sasa kuwalipa wadeni. Sasa pata picha hivi, hawa ndio wameshasimama nyuma yako, we umesimama mbele, nyuma yako ndo kuna foreni, watu wamepanga, wanataka wachukue haki yao kwako. Baada ya hapo sasa, kama bado thawabu zinakutosha ndo uende peponi. Kwa hiyo foleni inapanga sasa nyuma. Yanachukuliwa kwa maelezo ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanachukuliwa mema yako uliyoyatenda, wanagewiwa hawa uliowadhulumu. Maana kama kuna mtu ulimdhulumu kiwanja, yanachukuliwa mema yanayolingana na uzito na thamani ya kiwanja ulichodhulumu duniani, anapewa huyu bwana. Bwana tayari kaa pembeni. Aje mwingine, kama alipigwa, ulimpiga bila sababu, yanachukuliwa mema yako kwa uzito ule ule wapigwa ulilompiga yule mtu, anapewa mema yake, tayari kaa pembeni. Foleni, mtiririko wa ulipaji utakuwa kwa mtindo huo mpaka mwisho. Sasa Mtume swalla salam akatoa angalizo. Vipi mfano huyu bwana ndio thawabu zake mema yake yameshaisha, lakini bado kuna foleni nyuma imepanga inatakiwa ilipwe, itakuweje? Mtume swalla salam anasema hivi, itachukuliwa kanuni nyingine. Hao waliokaa foleni huko nyuma wanataka wachukue haki yao kwako, lazima watakuwa wana mabaya, wana madhambi. Sasa kitakachofanyika, kwa kuwa tayari mema yako yameisha, Mtume anasema yatachukuliwa mabaya ya hawa wanaokudai, kwa sababu tayari umeshaishiwa cha kulipa, mema yameisha, lakini bado foleni imekaa huko nyuma inadai. Kwa hiyo yatachukuliwa mabaya ya hawa wanaokudai kwa uzito ule ule wa dhulma ulioifanya, utapewa wewe. Kwa hiyo yatachukuliwa mabaya huyu, unapewa, anatoka anakaa pembeni. Yanachukuliwa mabaya yule, unapewa, anakaa pembeni, mpaka ile foleni ya wale watu wote wanaokudai wao wameisha. Maana yake nini? Hapo ndipo panapopatikana neno muflis, kufilisika. Asili ya neno muflis, kufilisika, maana yake kwanza asili yake uwe ulikuwa una kitu, alafu baada ya hapo hicho ulichokuwa ukimiliki kiwe kimetoweka. Kwa hiyo tunasema huyu mtu amefilisika, na ni katika lugha ambayo tunaitumia katika maisha ya kawaida. Mtu alikuwa anamiliki, alikuwa tajiri, ana magari, ana majumba, anamiliki vitu kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku vikaanza kupukutika kimoja baada ya kingine, mwisho akawa zile mali zote zimeisha. Ni katika lugha ambayo tunaitumia katika maisha ya kawaida kwamba bwana, unamjua fulani, yule bwana alikuwa mtu tajiri sana, amefilisika. Tunasema amefilisika kwa sababu gani? Tunasema amefilisika kwa sababu alikuwa nacho awali, sasa hana. Kwa hiyo neno kufilisika haliji mpaka uwe tayari ulikuwa unamiliki kitu halafu vikatoweka vile vitu. Kwa hiyo sasa Mtume sasa anasema huyu bwana aliyekuja siku ya Kiyama ana ibada zote, alafu zile malipo ya zile ibada ni thawabu, amelipa madeni, mwisho sasa hana thawabu tena za kumuingiza peponi, maanake hana, maanake amefanyaje? Amefilisika. Sasa kama amefilisika inakuweje na watu bado wanamdai? Yatachukuliwa madhambi ya wale apewe yeye. Na kumbuka tiketi ya kwenda peponi ni thawabu na tiketi ya kwenda motoni ni madhambi. Kwa hiyo bwana asili yake alikuja hana dhambi, lakini amepewa madhambi pale pale kwa sababu ya madeni aliyoacha duniani kwa dhulma aliyowafanyia watu. Mpenzi mtazamaji, haya ndiyo maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yetu inasema, je, unadhani umaskini ulionao umesababishwa na sababu ipi kati ya sababu hizi zifuatazo?